Said, "I'm giving you the land."
Mungu akasema, ninawapa nchi.
So God will not give you an empty place.
Kwa hiyo Mungu atakupa eneo ambalo ni tupu.
God is not going to give you an empty place.
Mungu atakupa eneo ambalo ni tupu.
So in order to possess your possession,
Ili wewe uweze kumiliki miliki zako,
you must be ready to fight.
lazima uwe tayari kupigana.
So it takes faith to be able to even stand up to engage in the battle.
Kwa hiyo inahitajika imani ili uweze hata kusimama na kujiingiza kwenye vita.
Why?
Kwa nini?
Because the one that you are going to contend with
Kwa sababu yule ambaye unaenda kupigana naye
is very, very stronger than you.
ana nguvu sana kuliko wewe.
Your enemies are stronger than you.
Maadui zako wana nguvu kuliko wewe.
Those who are after you, they are stronger than you.
Wale wanaokufuatilia wana nguvu kuliko wewe.
Those who are possessing that position, they are stronger than you.
Wale ambao wanamiliki hiyo nafasi ya cheo chako wana nguvu kuliko wewe.
So you need faith.
Kwa hiyo unahitaji imani.
What is faith?
Imani ni nini?
Faith is a force that makes you strong.
Imani ni nguvu ambayo inakufanya wewe kuwa mwenye nguvu.
Better write that down.
Andika hiyo.
Faith is a force that makes you strong.
Imani ni nguvu inayokufanya wewe na nguvu.
It makes you very strong
Inakufanya kuwa mwenye nguvu
because you know that you have something.
kwa sababu unajua una kitu.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
So if you have faith, you shall be ready for the battle.
Kwa hiyo kama unayo imani utakuwa tayari kwa ajili ya vita.
And for January,
Na kwa mwezi wa kwanza,
you learn faith. For February, you learn faith.
umejifunza kuhusu imani. Mwezi wa pili ulijifunza kuhusu imani.
For March, you learn faith.
Mwezi wa tatu ulijifunza kuhusu imani.
Now, this is the time to rise up and step out.
Sasa huu ndio wakati wa kuinuka na kutoka.